E bana, mambo vipi? Hii ni Homeland lakini pia ni Mnazi TV, uko na DJ Dodo, lakini siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na Kayumba na nitapata more time na tutaongea mengi zaidi, lakini tutegemee mengi kutoka kwake. Kwanza kabisa, niambie Kayumba, mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
Kawa kabisa. Vipi Arusha?
Bwana Mungu ni mwema.
Ehe, vibe unalionaje? Wamekuchunia, wamechangamka, wamekuaje?
Arusha ni watu ambao wana upendo sana kiukweli. Mimi sikutegemea love kama niliona tangia.
Upendo kivipi?
Wanapenda mziki. So mtu akishapenda mziki lazima awe na upendo na msanii. So mimi tu tumeona love kwa wasanii wengine pia tumekuja nao. So Arusha ni watu ambao wanaonekana wana upendo sana wasanii wao. Yeah.
Okay. Vibe la Arusha vipi, linakupa hamasa ya wewe kurudi tena Arusha au ndo unakimbia?
Yaani kwanza Arusha imenipendezesha kwa vitu vingi sana.
Cha kwanza?
Mbona kimbia cha kwanza?
Nataka nijue cha kwanza ili nijue.
Niache mwenyewe niongee. Kwa nini unani? Okay, haya kwanza wakarimu, lakini pia ni watu ambao wanaitikia pia wito. Yeah, yani tulianza Moshi kufanya lakini tumekuja Arusha huku na Mama Samia tumeona kabisa yani Arusha watu wamekuwa ni wengi sana zaidi ya Moshi. So ni watu ambao wanaitikia wito lakini pia wanapenda mziki sana hivyo. So mimi naweza hali ya hewa ya huku pia nimeipenda.
Ehe, cha pili na cha tatu.
Ni hivyo.
Hivyo tu. Ameongelea masuala ya dada wazuri lakini tutaongea baadaye. Hiyo iko out of topic.
Yeah, Arusha pia, Arusha of course kuna wadada wazuri sana. Yaani kiukweli nimetembea kidogo nilipofika Arusha.
Kwa hiyo tutegemee Linna kutoka Arusha au sehemu nyingine, Linna mwingine.
Sija. Kama kuna mtu ana kipaji kama Linna huko atatoka tu.
Ah, okay. Jamani, kipaji kama cha Linna. Okay, sasa twende direct kwenye mziki wako. Kwanza tuambie tutarajie nini kutoka kwako? Achana na masuala ya EP, album, single yoyote ambayo itatufanya tuseme okay, huyu ndio yule Kayumba ambaye tulimuona kuanzia kipindi cha BSS mpaka sasa hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoa kazi zangu nyingi zimewafikia watu pia. Nashukuru pia watu wanazipokea sana kazi zangu vizuri sana na nina enjoy kuona mashabiki zangu waendelea kunisupport. Niseme tu watu wategemee vitu vizuri na vikubwa vinakuja. So wakae karibu na mitandao yangu ya kijamii, lakini pia wakae karibu na media tofauti tofauti. Ya kama media hizi hapa pia wakae na karibu nazo, so utapata update zangu nyingi tofauti tofauti.
Okay, tuambie kitu kuhusiana na BSS. Watu wengi sana baada ya wewe kutoka wakawa wanazungumza kwamba oh, hatumuoni Kayumba mtaani na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunataka tujue vingi kuhusiana na BSS ambavyo watu hawavifahamu, lakini kwa sababu tunaye wewe, unaweza kutuambia vitu vingi kuhusiana na BSS, utaratibu na kwa nini wasanii wengi ambao wanatoka pale BSS wanashinda, labda wanashika nafasi ya kwanza au wanapita mpaka ile top 5. Kwa nini sometimes kuna ambao utaona wametoka, wametembea kweli, lakini kuna wengine hutowasikia kabisa. Why? Huwa sababu iko wapi? Yaani nini ambacho kinajificha nyuma ya pazia ambacho hatukijui?
Unajua muziki una vitu kama muziki unategemea na vitu tofauti tofauti. Kwanza bahati, pili kufanya kazi kwa bidii, lakini pia support tatu. So mtu anaweza akatoka pale akawa hana bahati ya kuendelea. Yeah, mtu mwingine anaweza akawa ameshinda BSS, labda ana malengo yake mengine tofauti na muziki. Mwingine anaweza akawa ameshinda BSS kwa alienda kutafuta ile milioni 50 afanye mambo yake mengine. So sio kila mtu ambaye anashinda BSS kwamba ana ndoto za kufika labda worldwide, kutoa magoma asikike na nini. Kila mwingine ndoto yake alikuwa anataka apate milioni 50 ajenge nyumba yake, aendelee na maisha yake mengine na vitu vingine. So tusihukumu sana BSS kusema labda sijui hivyo hivyo. Mimi niseme pia wasanii sisi pia wenyewe sometimes labda anakuwa mtu sio ana future ya hivyo. Labda alikuwa anataka ashinde milioni 50, kapata milioni 50, anafanya mambo yake mengine. Kama mimi mtu ambaye kama mimi Kayumba ninapenda kufanya mziki na natamani kufika mbali katika mziki wangu na unaona kabisa natia nguvu katika mziki wangu wenyewe unaona. So Labda kwa mimi upande wangu nipo hivyo, kwa mtu mwingine hayupo hivyo. So ipo hivyo, yeah.
Okay, tumemsikiliza Kayumba kwa namna ambavyo ametoa ufafanuzi. Kwa hiyo yale maneno sijui BSS watu wanapotea sio kweli, inategemea mtu malengo ambayo yamempeleka pale. It's alright. Niambie nani ambaye pale BSS katika wale majaji walioko pale, kuna Madam Rita, wako wengi, kuna Salama, kuna boss mwenyewe, producer yule. Niambie nani ambaye leo hii ukikutana naye utampa heshima zake? Najua wote utawapa, lakini ambaye hutokaa umsahau na mpaka leo kesho na kesho kutwa unaona mchango wake kwenye safari yako.
Mimi nakutana nao sana. Sana. Mimi ni mtu ambaye sio kwamba tuliishia hapo tu. Tuko tunawasiliana. Mimi nipo yani katika game, unajua, so nao pia ni watu ambao wapo katika game. So mzunguko wetu ni mmoja, tunakutana sana. Mimi wote na respect kwa sababu wote waliona kipaji changu na wote wakanipitisha. Hakunipitisha mmoja, wote walinipitisha. So mimi nina respect hicho kitu. Yeah, tuendelee maswali mengine tutoke katika BSS.
Okay, tunaondoka huko. Na kuhusiana na before BSS, najua ulikuwa unatamani kuimba na ndio maana ukafika mpaka hapo ulikofika. Lakini kuna yule msanii ambaye ulikuwa you wished kwamba mimi natamani nifike sehemu aloko fulani. Niambie ni msanii gani wewe na kwa nini?
Mimi nampenda sana Justin Bieber.
Why?
Msanii ambaye nakuwa namuona yani dogo anaimba, unajua ile kushaona, kumbe inawezekana, kumbe mbona kama dogo kama mimi, mbona kama unajua. So ni kitu ambacho nilikuwa nakuwa naona bwana, na mimi natamani nifike pale. So Justin Bieber ni mtu ambaye napenda kazi zake, napenda muziki wake, na na feel pia siku moja, naamini ipo siku inshallah nitakuja kufanya naye kazi.
Okay, so from today Justin Bieber wa Tanzania. Sasa tuendelee na maswali yetu. Okay, nieleze kwanza kinagaubaga mahusiano yako wewe pamoja na Linna yakoje?
Linna. Okay. Linna ni mshikaji wangu sana.
Kwani umeguna hapo? Linna, yani kama una mgugo hivi unamtafutia.
Yani ni kwamba nishakutana na maswali mengi.
Lazima si picha na Harmonize.
Yes, na kwa sababu labda no, kwa sababu tumefanya kazi labda. Lakini pia Linna kafanya kazi na watu wengi. Unajua? Kafanya kazi na watu wengi, lakini nashangaa mimi kwa upande wangu umekuwaje. So Linna ni mwanangu sana, mshikaji wangu sana, jembe langu, yani mwamba, yani ile nginji nginji yani. Yani ni mwanangu kinoma noma, yani mwanangu sana. So hata yeye sometimes akionaga hizo interview anachekaga sana. Ni mshikaji wangu, hatukai kufikia katika mambo ya mahusiano, ni mwanangu tu. Yeah.
Sasa nieleze kwa sababu nakufuatilia, ndio maana nikajua kwamba kuna Linna, kuna Harmonize, kuna posti ambao uliposti Harmonize akaja. Sasa nataka nijue why, kwa nini ilikuwa vile na ile posti ilikuwa ina madhara gani?
Mimi na Harmonize tuna chat sana. Mbona sana vitu vingi, so ni katika tu kuongea na katika kuongea kama mdogo wake, anishauri kama mdogo wake. So mimi Harmonize ni mwanangu, ni mshikaji wangu pia, tuna chat, tunaongea vitu vingi, ananishauri vitu vingi pia. Mimi sometimes nikiona kazi nzuri ambayo bro imeua, anajua hivyo. So kuna tulipiga picha na Linna. So zile picha kama brother akaona mdogo wangu mbona kama vile huko sijamzoea, akaniuliza mdogo wangu vipi au ndo namna gani, unajua. Nikamwambia hamna, ni picha tu hivyo. So ilisha hivyo.
Kwa hiyo namna gani kulikuwa hamna jipya?
Ilikuwa hamna jipya, picha tu.
Ni picha tu. Okay, turudi kwenye kazi yako ya mziki. Lakini tunataka tufahamu vingi kuhusiana labda na EP, album au kitu chochote kipya tutarajie kutoka kwako labda this year au next year.
Okay, mimi nipo karibuni ku drop EP yangu. Soon nitaachia, lakini pia nipo karibuni kufanya event kubwa sana. Nafikiri Masai atakuwepo. Yeah, ni kitu kikubwa sana nimepanga mimi na management yangu kukifanya, lakini pia niwaambie tu mashabiki zangu kwamba EP itakuwa ni ya moto sana. Uto next nyimbo, yani nyimbo zote ni kali. So mnanifahamu na sijawahi kuangusha. So aminini kabisa katika EP ndo sijaangusha kabisa. Yani magoma yote yatakuwa ni makali. So watu wakae tayari na digital platform zangu ili wapate update. Yeah.
Kayumba, we know you since and since, sawa eh? Kuna wasanii wanakuja, wanaingia kwenye hizi lebo ambazo tunazisikia masikioni kubwa. Kwa mfano, Wasafi Classic Baby, lakini kuna Konde Music Worldwide na kuna Next Level Music ya Rayvanny labda na nyingine. Kuna King Music Record. Sasa wewe umesema una management yako, umejitegemea, hujaingia kwenye hizi lebo ambazo tayari zina majina. Hem, niambie ugumu wa kuwa na management yako ambako tunaweza tukasema unajisimamia mwenyewe na msanii ambaye uko kwenye lebo na anaingia ni msanii mpya anatoka, na wakati nyie mloko since and since tunaona bado mnatumia ile pushback. Hem, niambie huwa nini hasa kinakuwa kigumu pale?
Hamna ugumu wote, hamna ugumu wote. Ni future tu yako wewe mwenyewe kuamua kwamba mimi nataka niwe hivi, nitakuwa hivyo. So, lakini pia hakuna kitu kinachokuwa kwa haraka. Hata Mungu hajaumba kitu kama hiko.
Ila wenzenu wanaenda kwenye lebo wanakuwa
Yaani nisikilize. Yeah.
kwa month, kwa year.
Yani mimi namaanisha kwamba yani hakuna kitu ambacho kinakuwa kwa haraka. Pupa pupu kakua. Hakiwezi kudumu wala hakiwezi kuwa imara. Niseme hivyo. So mimi naamini katika kukua taratibu taratibu, mizizi ishike taratibu taratibu. Hata kaka zetu pia walianza hivyo, kina Ali, kina Diamond huko. Wote walianza hivyo taratibu taratibu mpaka wamekuwa. So mimi naamini hivyo. So kuwa katika lebo sio mbaya. Ni platform pia nzuri ya kukupeleka kama msanii ambaye anatafuta kutoboa na vitu kama hivyo. So mimi na appreciate lebo zote ambazo zipo Tanzania. Na appreciate pia kazi zao. So kwa katika lebo pia sio mbaya, ila usitengeneze kwamba mtu ambaye hayupo katika lebo atashindwa kusimama kama mtu aliyeko katika lebo. Haipo hivyo. Lakini pia lebo hata mimi pia na lebo. Unaelewa? So ila sijaamua tu kusema kama ni lebo yangu ni hiyo kuwe hivyo, no. So ipo hivyo. Kila hamna msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri ambaye hayupo chini ya watu. Nikisema chini ya mtu maana yake ndo lebo hiyo.
Okay, kwa hiyo si kuna tofauti, mi ninavyojua bana, kutoka kuna tofauti ya management na lebo. Yaani ile lebo kuna namna fulani inakuwa inawakilisha a lot of people, lakini management itakuwa ni wewe mwenyewe na management yako.
No, mimi katika management yangu wapo wasanii ambao wapo pia wanataka kutoka. So hiyo ni lebo au management?
Ah, basi hapo tuseme una lebo lakini iko chini, haujai release kama wengine.
Yeah.
Okay, congratulations. Niambie una mchumba?
Hapana, mimi nipo single.
Uko single. Kwa hiyo leo tunatangaza rasmi kabisa kwamba unatafuta mchumba.
Yani popote atakapojitokeza.
Okay, niambie kwanza what's the reason wewe kushift kutoka kwenye flavor ya bongo kwenda kwenye mziki wa Kiswahili wa Kitanzania ambao ni singeli?
Yeah. Mimi ni msanii na msanii lazima uwe, maana ya msanii lazima pia uwe mwanamuziki. So ukiwa mwanamuziki lazima uwe unaimba muziki tofauti tofauti. So mimi ni mtu ambaye kwanza mimi nimezaliwa Uswahilini. Kwanza kabisa mimi nimezaliwa Uswahilini na kuwa nasikia minanda na kuwa nasikia masingeli na nini. So nilitamani siku moja na mimi nifanye kitu ambacho niwafurahishe mtaani nilipotokea.
Labda nakwenda kwenye vigodoro.
Sana, yani nimetimba sana vigodoro. Vigodoro nimeenda sana. So nilikuwa natamani kufanya kazi kama hiyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika wakati sahihi na nimetoa singeli na watu wameipokea kiukubwa zaidi. Hivyo, yeah.
Kwa hiyo tutegemee singeli nyingi zaidi ama unarudi kwenye bongo flavor au ndio hivyo unakuwa unachanganya kote kote?
Mimi sitabiriki, naweza nikatoa hata mapiano, naweza nikatoa singeli, naweza nikatoa muziki wote, naweza nikatoa chakacha, rumba. So yani kiufupi OG kama OG abadi hatabiriki. So naweza nikaja kivyovyote.
Kwa hiyo pia utatujia na mapiano. Niambie nani unatamani kufanya naye collaboration ya mapiano kwa wasanii wa bongo, sitaki out of bongo.
Collaboration na mapiano Bongo, labda Damian Soul. Damian Soul anafanya vizuri kwenye piano. Niliona akafuata nyimbo yake moja. Lakini pia hata mwanangu Mario yupo vizuri sana kwenye piano. Mwanangu.
Kwa hiyo tutegemee Mario. Why not Diamond au Harmonize?
Naona kama hao piano wanazipatia sana zaidi.
Kwa hiyo pia nao tutegemee labda.
Yeah, inshallah.
Inshallah.
Okay, sasa pia nataka tujue kitu kwa sababu hapa tumezungumza kuhusiana na mapiano, nimekueleza kuhusiana na Diamond na Harmonize, tunarudi kwa Diamond na Harmonize. Tunajua kwamba wana show zao USA na kitu wanachokifanya aliwahi zungumza pia meneja wa Diamond Babu Tale, lakini na watu wengine wengi akiwepo pia Mjerumani ambaye ni meneja wa Harmonize akasema kwamba wanachokifanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanapeleka mziki wa Kiswahili ulimwenguni, duniani. Embu niambie huo utimu huo unauonaje wewe ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu anabeza kwamba huyu hajafanya, huyu kafanya hivi, huyu ameingia watu wawili, huyu watu 50, huyu hajauza, huyu ticket sold out. Unazungumziaje hilo swala?
Bwana, mimi sipendi sana kuzungumzia vitu hivyo. Lakini kiupande wangu mimi naona si niseme vipi. Yaani kwamba tunatakiwa tusapotiane sana ili muziki wetu uzidi kufika mbali zaidi. So yeah, naamini hivyo. Tukifichiana wenyewe aibu tunaweza tukafika mbali zaidi. So hivyo mimi naweza kuongea hilo. Yeah, sitaki kuongea sana katika.
So tunasema kwamba Dula mwenyewe labda umweke Marioo, umweke nani nani nani, kwa hiyo tunatakiwa tusapotiane wote.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hamna huyu shabiki wa Kayumba, huyu wa Marioo, huyu wa nani wa nani.
Shabiki huwezi kumpangia ampende nani. Shabiki kila mtu anaweza akampenda mtu yoyote. Na shabiki yangu mimi naweza akanipenda mimi asimpende Dula, akampenda Dula asimpende Marioo, akampenda Marioo asinipende mimi. So ipo hivyo. Shabiki ni mtu ambaye wewe ndo usababisha akupende, ufanye nini basi usababisha akupende. Lakini mimi nazungumzia kwa sisi ambao wasanii ambao tunasapotiwa na mashabiki, sisi tunatakiwa tuoneshe kwamba tutakuwa tupambane muziki wetu ufike mbali zaidi. Yes.
Najua kuna wadada wengi Bongo wanafanya mziki. Out of Linna, nitegemee kolabo yako na mdada gani ambaye anafanya vizuri?
Wasanii wanafanya vizuri wengi sana, sana, sana. Yeah.
Basi nani ulishawahi kuishi out of Linna, mwingine ambaye umeishi kwamba
Wengi sana, Ruby, Nandy, Angela. Wasanii mbona wengi wanawake wafanya vizuri sana.
basi mimi natamani nione ya Nandy.
Okay, hamna shida, takuja.
When yani mwanzo mwanzo wa mwaka ama bado sana au ulishawahi hata kufanya kitu chochote na yeye?
Nafikiri mwakani, nafikiri mwakani inshallah.
So unapenda harakati za Nandy?
Yeah, ni msichana ambaye naona kabisa anapambana, ya. Naona kabisa anapambana, anaandaa mashow yake, ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya kitu kama hiko. Yeah, so ni na appreciate, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Yeah.
Okay, nashukuru mtazamaji. Hii ni Homeland na Mnazi TV, nilikuwa na Kayumba, nimepata time ya kuchonga naye mawili matatu and so on. Thank you for your time.
Thanks for your time pia mtoto wa Kichuga.
Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, lakini pia ukumbuke kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.